Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 19 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema saa 3:25 treni ya SGR Dar es Salaam Dodoma. Hii ni treni ya umeme ya mwendo kasi SGR. Sasa ni saa 3:25 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Lakini NIDA yatoa ufafanuzi matumizi ya namba za taifa. NIDA yatoa ufafanuzi matumizi ya namba za taifa. Lakini kutokula chakula kwa muda mrefu hatari kwa afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari kubwa inayosema migogoro ya ardhi ilivyozibomoa familia nyingi. Migogoro ya ardhi ilivyozibomoa familia nyingi. Kesi 600 zapokewa kwa wiki kituo jumuishi Temeke. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Na habari kijana anusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa nguo. Kijana anusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa nguo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Nipashe. Mtaalamu anavyoonja vikombe 1000 chai na kubaini ladha tofauti. Huyu ni mtaalamu anavyoonja vikombe 1000 vya chai na kubaini ladha tofauti. Lakini Samia, tuzike tofauti zetu tuanze upya. Samia asema tuzike tofauti zetu tuanze upya. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili, ziara ya Rais Samia Songwe, kicheko biashara mpakani Tunduma zikizidi tuimarika. Kicheko biashara mpakani Tunduma zikizidi kuimarika. Hiyo ni ziara ya Rais Samia huko Songwe. Lakini mwanamke ni adui wa mwanamke. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi. Mwanamke ni adui wa mwanamke. Na familia za paza sauti, wanne watekwa kwenye pati Dar es Salaam. Familia za paza sauti, wanne watekwa kwenye pati Dar es Salaam. Wadaiwa kubebwa kwenye sherehe. Mtaalamu mwenyekiti serikali ya mtaa afunguka, aitwa polisi mfanyabiashara Geita na hayatowekwa. Lakini hofu yaibuka magenge ya uhalifu kutumia kivuli cha polisi. Lakini Muliro ataka jamii ijiulize. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Wanne watekwa kwenye pati Dar es Salaam. Lakini bado kuna habari inayosema wizi makaburini kutikisa Songwe. Wizi makaburini watikisa Songwe. Lakini waliojijadili bosi mpya TRA na TPSF kuhusu kodi. Walichojadili mabosi wa TRA na TPSF kuhusu kodi. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Uelekeo, linaanza na habari inayosema Samia ahimiza ulipaji wa kodi, asema kinachokusanywa hakiendi mifukoni mwao, miradi yao inavyoisikia ni pesa tunaikusanya kwa njia ya kodi. Lakini vijana watatu wateketezwa moto tuhuma za wizi wa bodaboda. Vijana watatu wateketezwa kwa moto tuhuma za wizi wa bodaboda. Lakini watoroshaji mambolea ya ruzuku wakamatwa. Watoroshaji mbolea ya ruzuku wakamatwe. Lakini treni SGR Dar es Salaam hadi Dodoma ni Alhamisi. Hiyo ni treni ya umeme ya mwendo kasi SGR sasa Dodoma mpaka Dar es Salaam ni siku ya Alhamisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, lenyewe kwenye habari kubwa inaanza na habari inayosema NMB yatoa mafunzo ya bima kwa wanahabari, TIRA yaipongeza. Hiyo ni gazeti la Wamachinga. Lakini habari kubwa kabisa kwenye kurasa za mbele ni Rais Dr. Samia aeleza machungu mikopo ya nje. Rais Samia aeleza machungu mikopo ya nje, asema ina riba kubwa, awataka Watanzania kujenga taifa. Lakini awataka Watanzania kujenga taifa lao kwa kulipa kodi tozo ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Nape aeleza umuhimu wa kuwaunganisha Watanzania kupitia mawasiliano, simu za viswaswadu kutumika uboreshaji daftari la wapiga kura. Simu za viswaswadu kutumika uboreshaji daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini huko CCM kawaida awafunda viongozi UVCCM kuishi misingi ya uongozi.
Kawaida wafunda viongozi wa CCM kuishi misingi ya uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira. Kurasa za mbele inaanza na habari inayosema serikali yawapa mbinu wafanyabiashara nchini. Hiyo ni habari ni ukurasa wa 4. CRDB Water Organization kuboresha miradi ya maji na usafi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Rais Biden asitisha kampeni baada ya kugundulika na ugonjwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi Dar es Salaam Dodoma. Hiyo ni safari siku ya Alhamisi ya treni ya umeme kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Sasa ni kilio kwa wenye mabasi. Lakini TRC yatangaza safari hii kuanza Julai 25 mwaka huu. Ni pamoja na mabadiliko ya ratiba. Sasa Dar es Salaam Dodoma pua na mdomo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini teknolojia mpya ujenzi wa barabara yaonesha matunda. Serikali yalipa tano shirika la posta. Serikali yaipa tano shirika la posta. Lakini Rais Samia asisitiza Watanzania kulipa kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Majira, tuangazie kwenye Zanzibar Leo. Kwenye Zanzibar Leo gazeti lako linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi, uhusiano na Uswizi una tija kubwa. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi asema uhusiano na Uswizi una tija kubwa. Lakini wataka utafiti kubaini maradhi yaliyoathiri mwani. Wataka utafiti kubaini maradhi yaliyoathiri mwani. Lakini Afrika Ulaya zajadili swala la wahamiaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo lenye kwenye kurasa za mbele linaandika Samia kufungua jukwaa la ununuzi wa umma EAC. Samia kufungua jukwaa la ununuzi wa umma East African Community. Lakini mambo manne ya kuzingatia kabla haujaanza biashara. Gazeti lako la Tanzania Leo linakupa elimu mambo manne ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TRC ya baini ya badili muda wa safari treni ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. TRC ya badili muda wa safari treni ya SGR kutoka Dar es Salaam to Dodoma. Lakini 4R za Samia zaikosha Chadema. 4R za Samia zaikosha Chadema. Bosi TRA afunguka atoa mwelekeo mpya. Bosi TRA afunguka atoa mwelekeo mpya. Lakini huko INEC yaanzisha mfumo wenye simu ndogo kuboresha daftari zao. Hiyo ni INEC hao kuanzisha mfumo wenye simu ndogo kuboresha daftari, taarifa za daftari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Hao ni watu wa vitambulisho vya kupiga kura. INEC yaanzisha mfumo wenye simu ndogo kuboresha taarifa zao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali, tuangazie kwenye michezo na burudani asubuhi ya leo. Tunaanza na habari ya gazeti lako la Tanzania Leo linaandika ajibu au la mwaka mmoja Dodoma Jiji. Ajibu au la mwaka mmoja Dodoma Jiji. Lakini Aisha Masaka atoa neno baada ya kujiunga na Brighton. Lakini Simba Yanga ngao ya jamii kwa Mkapa. Simba Yanga ngao ya jamii kwa Mkapa. Yanga yaifuata Augsburg kibabe. Gamondi Chama waliamsha. Lakini KMC watilia ngumu Awesu kujiunga Simba. Ni bado utata wa Awesu kujiunga Simba. KMC wadai bado ni mchezaji wao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika ngao ya jamii kupigwa Dar es Salaam Zanzibar. Yanga yaondoka kuzifuata Augsburg na Kaizer Chiefs. Lakini ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa wafikia asilimia 35. Lameck Lawi azidi kuiacha Simba njia panda, aenda Ubelgiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye michezo linaandika Kariakoo Derby kupigwa kwa Mkapa Agosti 8. Ni mchezo wa ngao ya jamii, Azam na Coastal Union kucheza Zanzibar. Lakini Yanga yatia nanga Afrika Kusini. Kuna mashindano haya Mpumalanga. Yanga yatia nanga Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Machinga na lenyewe Manula Simba bado mambo magumu. Manula na Simba bado mambo magumu.
Yanga yatimkia Afrika Kusini, Simba Yanga kuumana Agosti 8. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dedi Michuzi Asenga Women Cup imewaleta wanawake pamoja. Asenga Women Cup imewaleta wanawake pamoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako pia kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Lawi huyo Ubelgiji, Fadlu akoshwa na Simba, ataja mambo matatu utamu wa kikosi chake, huku akieleza wanafundishika kirahisi. Lakini Yanga yaenda Sauzi na Baleke. Lakini huko kimataifa, Yamali kuikosa ziara ya Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo, Simba Yanga kumaliza ubishi Agosti 8, Jeffrey Fredi kumpisha Bareke Jangwani, KMC ya mng'ang'ania Awesu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na huko kimataifa, Novatus Dismas Miroshi awindwa Uturuki. Novatus Dismas Miroshi awindwa Uturuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenye asubuhi ya leo kuna habari gani? Lenye linaanza na habari inayosema Gamondi wazee subirini muone. Huyo ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi asema wazee subirini muone. Asepa na jeshi zima ayugusia dabi ya ngao. Lakini Kibu azua utata Simba. Kibu Dennis azua utata Simba. Awesu Onana waongeza mzuka kambini. Awesu Onana waongeza mzuka kambini. Waziri sasa ajitosa sakata la Yanga, ni lipi hilo? Basi pata nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini kwenye burudani, Wema asema ukweli. Ni upi ukweli aliosema? Basi gazeti lako la Mwanaspoti lina habari kemkemu na habari kwa kina kuhusiana na habari hiyo. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.